Ni zaidi ya mwezi mmoja tangu walimu kutoka maeneo mengine kuondoka eneo la kaskazini mashariki, tukio ambalo liliathiri viwango vya walimu katika shule nyingi, haswa shule za upili katika eneo nzima.
Actually, their movement has greatly affected the teaching learning process in the school. But we were able to put some measures in place to see to it that the students are attended to well.
Maelfu ya walimu walioondoka kaskazini mashariki mwa Kenya wamedokeza kwamba walitatizwa na ukosefu wa usalama uliozidishwa na vifo vya walimu watatu katika kata ya Sarethu, kaunti ya Garissa. Jeremiah akiwa ni mwalimu wa kipekee aliyebaki katika shule ya upili ya wasichana ya Wajir Girls anakanusha madai yaliyowasilishwa na tume ya TSC kwamba maslahi ya walimu yapo hatarini maeneo ya kaskazini mashariki. Alikuwa mmoja wa walimu 13 kutoka maeneo mengine nchini.
It is good that we demystify the issue of insecurity to a certain region. Let us be sincere Kenyans. We also have security agencies who are mandated with the work of safeguarding us as Kenyans. So the Minister of Education should work together with those agencies to ensure that education is not paralyzed in Northeastern. So matter of security, we are safe.
Shule ya upili ya Wajir High tunakutana na kijana huyu aliyerejea shuleni kuwafunza wenzake. Alikamilisha kidato cha nne mwaka uliopita na kuibuka mwanafunzi bora zaidi. Katika darasa hili la kidato cha pili anafunza somo la Kiingereza.
Since I've realized that there is a mass exodus of non-local teachers from the county due to insecurity, then it is my, yeah, I'm obliged then to deliver my service back to the society.
Kuhama kwa walimu huenda kukaathiri wanafunzi wa kidato cha nne kutoka eneo hili, licha ya shule katika kaunti hii kujaribu kuboresha viwango vya elimu. Matokeo ya mtihani mkuu huenda yakawa duni.
The areas mostly affected, the subjects which are mostly affected are sciences. So as at now we are comfortable with our 13 plus the remaining 15 teachers. We are able to meet ends meet.
Ni matumaini ya wanafunzi na wazazi kutoka eneo la kaskazini mashariki kupata suluhu ya kudumu kuhusu hali tete ya masomo. Eneo hilo sasa linakumbwa na utovu wa usalama, hali duni ya barabara na ukosefu wa elimu bora.